Karibu KOA TV. Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Ripoti kutoka nchini Marekani kutoka kwa tajiri namba 1 duniani Elon Musk, utajiri wake unazidi kuongezeka. Ifahamike kuwa Elon Musk ndiyo tajiri namba 1 duniani ambaye ni CEO au mmiliki wa makampuni kadhaa ikiwemo SpaceX, Tesla pamoja na mtandao wa kijamii ambao unafahamika kama mtandao wa X. Elon Musk kwa muda sasa anashikilia nafasi ya kwanza baada ya kumuondosha mfanyabiashara maarufu sana anayemiliki mtandao wa Amazon ambaye anafahamika kwa jina la Jeff Bezos. Utajiri wa Elon Musk umefikia takribani dola za Kimarekani bilioni 400 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 900. Ndiyo binadamu wa kwanza kabisa kuweza kuvunja rekodi hiyo ya kuweza kufikisha utajiri wa kiwango kikubwa kiasi hicho. Utajiri wa Elon Musk umeongezeka kutokana na ushindi wa Donald Trump ambao umemfanya makampuni yake kuweza kuongezeka kwa hisa. Kampuni kama Tesla ambalo linajihusisha na utengenezaji wa magari ya umeme limeweza kuongezeka kwa hisa nyingi sana. Hisa zimeweza kuongezeka, ndizo zilizomfanya Elon Musk kuweza kuwa tajiri namba 1 duniani. Lakini pia kampuni lake la SpaceX ambalo linajihusisha na masuala ya urushaji wa roketi pia nazo hisa zimeweza kuongezeka. Lakini pia mtandao wa X, zamani mtandao wa Twitter, umeweza kuongezeka kwa hisa, ndizo zilizomfanya Elon Musk kuendelea kuwa kinara wa utajiri duniani kote. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification.